Yes Tanzania, mambo vipi? Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform, na leo kuna business battle fulani la uhakika tunadondoka kwenu na Anjella. Anjella ni mwanadada kutoka kundi la Konde Gang. Ameachia kibao chake kinaitwa Toroka, amemshirikisha Harmonize. Bwana, kibao kimetoka leo tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2021, tukiwa mwishoni mwishoni kabisa mwa mwaka 2021. Naona mashambulizi ni makali. Juzi kati tumeona Diamond ameachia ngoma yake inaitwa Mnachezaje. Leo Anjella pamoja na Harmonize wameachia ngoma yao inaitwa Toroka. Unadhani Harmonize kwa nini wameona waachie ngoma yao leo na Diamond kaachia juzi tu hapo? Unadhani Harmonize anajipima misuli kupitia Anjella ili kujua uwezo wake wa soko umekaaje? Na unadhani kwamba Toroka inaweza kuwatolosha wale watu walioambiwa mnachezaje na wakakubali kuonesha staili zao kuweza kuwavuta upande wao? Hebu shusha comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Ila na imani Toroka kama nilivyoisikiliza mimi, ngoma ambayo ni kali sana, na ukizingatia kabisa tuko mwishoni mwa mwaka kama nilivyosema awali, ni ngoma ambalo unaweza ukabang sehemu yoyote na ukavibe sehemu yoyote, ukala bata zako ukiwa unalisikiliza na likaenda poa kabisa. Saluti kwa kile kitu wanachokifanya washikaji, wanapambana sana, sio waoga, ndio maana hawaogopi kuachia ngoma zao, japokuwa kuna mtu ambaye ni mkubwa ameachia ngoma na wao wanaachia ili kujipima misuli kuona kama wako poa au vipi. E bwana wanangu, hiyo po ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, na hii ni business battle, battle fulani la uhakika. Emshusha komenti yako hapo chini tujue, je, Toroka inaweza ikawatolosha wale mashabiki ambao walikubali kuitikia kuwa wanachezaje na wakakubali kuonesha staili zao, wanaweza wakatoroka kuhamia upande wa pili au wataendelea kubaki zao upande ule ule? E bwana, shusha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mpaka wakati mwingine tena, chao.